Waziri, makosa yote ambayo yanafanyika Tanzania nzima lazima afike maabara hii kwa ajili ya kufanyia uchunguzi ili kupata ushahidi wa kisayansi hatimaye kupeleka mahakamani.
Kazi, lazima tupambane na uhalifu mitandaoni.
Ni sahihi kabisa Mheshimiwa Waziri.
Sasa mimi tutahangaika mpate vifaa, lakini pia na nyinyi mnalalamikiwa.
Asante Mheshimiwa Waziri. Sawa Mheshimiwa.
Zipo simu, na mimi waziri, yani nakuta watu wanaibiwa simu huko mtaani, wanaripoti polisi, lakini simu hizo unakuta anayeibiwa anatumia teknolojia huko huko, anajua mhalifu mwenye simu yangu yuko sehemu fulani, na kutumia email number na kutumia particulars zote, lakini nenda rudi kituo cha polisi imezidi. Hilo eneo linalalamikiwa sana.
Mheshimiwa Waziri, jeshi la polisi tuna saiba tatu.
Ndio
Saiba ya kwanza ni ya maabara ambaye ni sisi, na ukiona mtu wetu analalamikiwa kule nje amejipangia kazi, sisi tunasubiri tuletewe tuje tufanye extraction maabara. Lakini maabara nani, saiba nyingine ni ya upelelezi. Hao ndio ambao wanalalamika, wale ndio ambao mtu akipoteza simu anaenda kulalamika, wanaanza kutafuta print out ili waitafute. Sasa wakishaikamata ile ndo wanatuletea sisi kuja kufanya extraction.
hapo nimeelewa. Sasa itabidi ma RCO, DCI na nyinyi mkae mjipange.
Ndio.
Wananchi hayo hawajui.
Ni kweli.
Wao akienda kituo cha polisi fulani akaripoti simu yangu imeibiwa, lakini kwa teknolojia ya kule kule mtaani anaweza akajua iko wapi. Sasa anaenda kituo cha polisi, mbona simu yangu anayo fulani na yuko sehemu fulani, lakini yeye kibali cha kukamata hana, tunacho sisi polisi. Kwa hilo lifanyiwe kazi, ni changamoto kubwa sana kule kwa wananchi. DCI, RCOs na nyinyi upande wa forensic na nini science, mkae tujipange kimkakati kuzuia na kukamata wote ambao wanahusika na masuala ya wizi wa simu. Kwa teknolojia iliyopo nchini, hili jambo tunaweza tukapambana nalo na tukafanikiwa.
Sahihi kabisa Mheshimiwa.
Yaani mtu aione simu hata kama ni ina gharama kiasi gani, aione ni kama yani uwezo ukaenda nayo popote, kwa sababu ni ki security utakamatwa tu.
Sahihi kabisa Mheshimiwa.
Lakini kuna jambo lingine ambalo kumbe nimekutana na Jumbe, na Jumbe ndio nyinyi TCRA, inabidi mkae nao.
Sawa.
Kulingana na taarifa za mawasiliano zinazotolewa na TCRA kila robo ya mwaka zinaonyesha maeneo yaliyoshamiri kufanya vitendo vya utapeli na yamekuwa ni maeneo yanayojirudia kila wakati. Maeneo haya ni ya mikoa ya Rukwa, kwa maana eneo la Kalambo, Nkasi, Sumbawanga mjini na vijijini, Morogoro, mkoa wa Morogoro, eneo la Kilombero Ifakara, Morogoro mjini na vijijini, Kilosa, Ulanga, Gairo, Malinyi, Mlimba, Mvomero, mkoa wa Mbeya upande wa Chunya, Kyela, Mbarali, Mbeya mjini na vijijini na Rungwe. Kwa upande wa Dar es Salaam, Ilala, Temeke, Ubungo, Kigamboni, Kinondoni. Maeneo tajwa yamejenga mtandao mpana na watuhumiwa wa uhalifu huu wamekuwa wakiwasiliana kati ya mkoa mmoja na mwingine katika utaratibu wa vitendo tajwa. Katika kipindi cha miaka miwili, matukio ya vitendo vya uhalifu mtandaoni katika mikoa ya Rukwa, Morogoro, Mbeya na Dar es Salaam kama nilivyotaja maeneo hayo ni kama ilionyeshwa katika jedwali. Sasa ukiangalia kwenye jedwali, mkoa wa Morogoro umekuwa vinara eneo la Ifakara. Vitendo vya utapeli mwaka, takwimu za mwaka 2024 23 hizi hapa kwenye hayo maeneo. Sasa hivyo hivyo kama upande wa wizi wa simu, ma RCO, DCI na nyinyi
No. Sawa.
mkae kwa ajili ya uhalifu wa wizi wa simu na mkae kwa ajili ya kujiandaa kwenda kufanya operation za kutosha kwenye haya maeneo ili wahalifu hawa yani wajue kwamba hii kazi si kazi, ni kazi haramu.
Kwenye maneno sawa.
Kuna watu wanadhani limeshindikana. Ninaomba chini ya IGP wetu Camillus Wambura, makamanda, tuwaonyeshe Watanzania kwamba hakuna linaloshindikana chini ya jeshi.
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Na mimi ninawaamini Katika hili tutaweza kufanikiwa.
Mheshimiwa Waziri, Kamisheni ya Uchunguzi wa Kisayansi ya Jinai inaendelea kufanya maboresho makubwa tangu kuanzishwa kwake kama nilivyosema. Lakini pia kuna kazi ambazo zilifanyika nitazieleza kwa kifupi kwa mwaka jana. Kuchunguza vielelezo 21,905 vya kesi 1858 na zingine bado zinaendelea kwenye uchunguzi. Lakini kuchunguza miili 411 na kubaini vyanzo vya vifo na pia miili 16 uchunguzi wa mifupa mitatu.